Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania Pius Mpenda ameendelea kujinadi na kusema kwamba yeye ndio bingwa wa dunia kutoka Afrika, lakini pia ni bingwa wa dunia kutoka katika ardhi ya Tanzania. Sasa kwenye comment za watu mbalimbali ambao wamejaribu kumwangalia, wengi wanasema amemnyoosha Hassan Mwakinyo licha ya kuwa bingwa wa WBO Africa, lakini bado hajawa bingwa wa dunia kama ambavyo yuko Pius Mpenda. Lakini pia wengine wameweka mjadala mkubwa kuweka utofauti kati ya Hassan Mwakinyo na bondia Pius Mpenda. Wengine wanasema kwamba Pius Mpenda bado mdogo kwa Hassan Mwakinyo, lakini pia wengine wanasema Pius Mpenda ni mkubwa kwa Hassan Mwakinyo kutokana na ubingwa ambao aliumiliki mpaka hii leo. Kwa hiyo mjadala umekuwa mkubwa sana, lakini Pius Mpenda kwa upande wake ameweka wazi kwamba hilo taji katika ardhi ya Tanzania yeye ndiyo bondia anayeshikilia huo ubingwa wa dunia, lakini pia ni bingwa Afrika kwenye WBC in Peace. Lakini pia Pius Mpenda ameweka listi ya mabondia ambao ni magwiji, lakini pia ni mabingwa wa WBC duniani, akiwemo yeye na kutaja wengine manguli kabisa kutoka mataifa mbalimbali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Pius Mpenda ameandika, anasema mabingwa wa WBC duniani na mimi nimo nimo. Akaweka emoji ya kucheka, akaandika TZ. Akatoka akaandika akasema hii ni baadhi ya mabondia wa mkanda wa WBC Taita duniani. Akamtaja Alexandra Yuki, akajitaja Pius Mpenda, akataja Tyson Fury, David Haney, Shakur Stevenson, naye akamweza kumwandika hapa. Mwisho wa siku akamaliza akaandika akasema heshima ya pekee katika taifa la Tanzania ni pamoja na kuliletea taifa mataji makubwa kutoka huko ughaibuni na kuingiza ndani ya Tanzania. I'm proud of my country. Ikumbukwe taji hili kwa Afrika analo Mtanzania peke yake katika uzito wote. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Pius Mpenda. Sasa baada ya kuandika hicho kitu, mjadala umekuwa mkubwa sana. Wengi wanasema kwamba Pius Mpenda anajikweza sana, anataka ukubwa, lakini hana ukubwa huo ambao ye anaudhani. Lakini pia wengine wanasema yuko sahihi, taji aliyokuwa nalo ni kubwa, hakuna mwenye taji kama hilo. Lakini pia wengine wanafika mbali wanasema kwamba WBO ya Hassan Mwakinyo na huu bingwa WBC wa Pius Mpenda, bado WBO Africa ni kubwa kuliko huu mkanda wa Pius Mpenda. Sasa mimi nisiwe muongeaji sana, nataka wataalamu hapa na wachambuzi watatuambia hii WBC in Peace ambayo anayo Pius Mpenda na WBO ya Hassan Mwakinyo ipi kubwa? Lakini je, hiki ambacho amekiandika Pius Mpenda amekimaanisha, je, ni kweli kina mantiki na kina ukubwa kiasi hicho kujifananisha na kina Alexander Yoki? Tutakutana kwenye comment. Lakini pia hii list ambayo ameitaja Pius Mpenda, tukianza kwa upande wa bondia ambaye amemtaja, amejitaja yeye mwenyewe Pius Mpenda. Of course ni bondia ambaye yupo kwenye super middle, ana hadhi ya nyota 1.5 Pius Mpenda. Kidunia yuko nafasi ya 252 kati ya mabondia 1719 katika ardhi ya Tanzania, anashika nafasi ya 6 kati ya mabondia 31. Na huu bingwa wa WBC aliupata pale Istanbul, alipata nafasi ya kupanda ulingoni mwaka 2023 baada ya kumchapa kwa point bondia Darren Snow. Yes. Sasa kwa mujibu wa BoxRec amemtaja Alexander Yuki. Yeye ni bondia ambaye kwa sasa ana hadhi ya nyota 5. Yuko kwenye uzito wa heavy, yuko kwenye heavyweight, uzito wa juu. Anashika nafasi ya kwanza kidunia, anashika nafasi ya kwanza pia katika taifa la Ukraine. Kidunia yuko nafasi ya kwanza kati ya mabondia 1542. Pale Ukraine anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 28. Huyu pia ni bingwa wa WBC kama ambavyo amemtaja Pius Mpenda, na anamiliki IBO kwenye uzito wa juu, WBC kwenye uzito wa juu pamoja na WBO. Lakini pia amemtaja bondia Devin Haney. Devin Haney pia ni bondia mwenye hadhi ya nyota 5. Anashika nafasi ya kwanza kidunia kati ya mabondia 2551. Lakini pia pale nchini Marekani anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 362. Bingwa wa WBC, IBF na WBO. Lakini pia Pius Mpenda amemtaja Tyson Fury, nguli huyu Kwenye uzito wa juu. Naam, ana hadhi ya nyota 5, anashika nafasi ya 6 kidunia kati ya mabondia 1542. Katika taifa la nchini Uingereza anashika nafasi ya 3 kati ya mabondia 67 akiwa na jumla ya mapambano 37, ameshinda 34, amepoteza mawili na kutoa sare pambano moja. Pambano lake la mwisho tulishuhudia tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2024 dhidi ya Alexander Yuki, pambano ambalo lilipigwa Kingdom Arena Riyadh. Hapa alikuwa anawania IBO, WBC pamoja na WBO. Lakini pia amemtaja bondia Shakur Stevenson, yuko kwenye uzito wa light, mwamba ana hadhi ya nyota 5, anashika nafasi ya pili kidunia kati ya mabondia 2485 kwenye light. Anashika nafasi ya pili pale nchini Marekani kati ya mabondia 284. Ana jumla ya mapambano 22 na yote ameshinda. Pius Mpenda ndio yupo kwenye hii list ya hawa mabondia nguli ambao nimekutajia. Naam, Pius Mpenda anasema yeye ndio bingwa wa WBC Afrika, lakini pia na ndani ya taifa la Tanzania kwenye uzito, kwenye uzani wote, huku akijifananisha na Alexander Yuki, Tyson Fury, David Hearn pamoja na Shakur Stevenson. Na anatukumbusha, anasema kwamba ikumbukwe tu kwamba taji hili kwa Afrika analo Mtanzania peke yake katika uzito wote, taji la WBC in peace. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani kwa hiki ambacho amekiandika Pius Mpenda? Na baadhi ya watu pia wanasema kwamba huu ubingwa ambao anaushikilia wa WBC ni mdogo kuliko ule wa Hassan Mwakinyo wa WBO. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media. Karibu kushare, ku like na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Kwa ubingwa wa WBC in peace aliyokuwa nao Pius Mpenda na WBO aliyokuwa nayo Hassan Mwakinyo, upi ni ubingwa mkubwa? Tukutane kwenye comment, wachambuzi wangu.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.